Good evening guys. Leo tutapika kuku wetu wa nazi. Hapa tuko na sufuria yetu safi, hapa tuko na boga za red na green, pilipili boga. Hapa tuko na kitunguu kimoja tumekikatakata kizima. Tuko na embe letu bichi tumelikatakata. Tuko na mixture ya kitunguu saumu na tangawizi na chumvi kwa mbali. Tuko na mabiringanya yetu hapo. Tuko na dania yetu nimekatakata hapo vizuri kama mnavyoiona. Hapo tuko na matusa. Matusa ni tui la pili la nazi. Aha. Tuko na tui lenyewe coconut oil, the first coconut oil kisha kuna nazi ndo hiyo. Tuko na wings zetu hapo tumenunua leo. Tuko na tomato yangu ambayo nimeiblendi. Niko na viazi vangu vitatu nimevikatakata vile vikubwa. Niko na carrot zangu hapo kwa kando nimekatakata na pilipili zangu. Hiyo ni paprika, hiyo ni spice mix kama mnavyoiona. Niko na mafuta yangu pale Dola kitu shwari kama kawa kama dawa. Nitamimina mafuta yangu ya Dola katika sufuria yangu ambayo iliyopata moto. Naona mafuta hapo yashaanza kutokota. Nitaweka vitunguu vyangu, nitaweka na maboga yangu yote, nitaweka na dania zangu hapo ndani. Kisha nikishaweka hivyo, nitaanza kuzikoroga, alafu nitaweka carrot na viazi. Viazi naweka kwanza kwa sababu viazi ukiweka hivyo vinasaidia vinaiva haraka kuliko ukiweka viazi mwisho. Nikaweka na kitunguu saumu na tangawizi yangu hapo kama mnavyoona. Nikatia maembe yangu ili maembe yangu yapate kuiva vizuri, nikatia na mabiringanya yangu ndani ili pia nayo yapate kuiva vizuri na mafuta na yashike mafuta vizuri na yaive haraka. Nitakoroga hapo kwa dakika 3 tu hivi, huku naendelea kukoroga ndo kila kitu kichanganyikane kiwe vizuri. Kisha nitachukua kuku wangu, wings zangu, nitaziweka hapo ndani ya sufuria yangu mdogo mdogo. Nikishaweka hapo, nishamalizana kuweka wings zangu zote, nitakoroga ili ziweze kuchanganyika na kila kitu pale ndani, ziweze pia zote ziwe na ladha nzuri. Nitakoroga kwa dakika 3. Ehe. Nikishamaliza hapo kukoroga, nitachukua zangu paprika kijiko, usijaze kijiko kingi, size tu kidogo kama mvyoona. Nikishaweka paprika hapo, nitachukua mix yangu, spice mix hapo, nitaiweka hapo, utajaza kijiko kimoja, nitakoroga, nitaweka Royco cube. Ehe, nikishaweka Royco cube kijiko nusu Royco cube, nitaweka curry powder. Curry powder yangu nitaichukua, nifungue, niiweke hapo ndani. Ndio hiyo naiweka curry powder kijiko kizima hapo kama mnavyoiona. Nikishaweka curry powder hapo, nitachukua mwiko wangu, nitaanza kukoroga ndo kila kitu kichanganyikane vizuri. Nitachukua tomato yangu ambayo niliyo blend. Unaweza pia grate tomato yako ili iwe hivyo vizuri. Nitaanza kukoroga, nitakoroga kwa dakika 3 pia huku naendelea kukoroga. Nikishakoroga nitachukua soy sauce yangu, nitaweka kidogo. Hiyo ni soy sauce yangu kidogo, naweka ili iongeze ladha katika huo mchuzi wetu wa nazi vizuri sana. Nikishaweka soy sauce yangu nitakoroga tena kwa dakika 2, kisha nitafinika niache kwa dakika 40 viazi vangu viive. Alafu nitafungua, nitaweka matusa lile tui letu la pili, alafu nitanyunyizia chumvi kijiko kizima hapo kama mnavyoona, 1 tablespoon of salt. Alafu nitaanza kukoroga mchuzi wangu, nitaukoroga kwa dakika 2 ni huku nikigusagusa. Nitatia tui langu zito hapo, viazi vangu vishaiva, kila kitu changu kishaiva, ndio maana nikatia tui langu zito. Sitaliacha litokote kwa jiko sana. Alafu nitatia pilipili zangu ili niweze kuongeza ladha. Ehe, alafu nikishaweka pilipili zangu nitaacha litokote kwa dakika 3 tu. Alafu basi, karibuni. Hiyo ni chuzi yetu ya nazi na wali.